Panenka inapigwa na mafundi tu, kina Pirlo, inapigwa Cesc Fabregas, Messi na Ronaldo. Panenka wanaiogopa licha ya kwamba anaongoza kuchukua Ballon d'Or. Wa kwanza kupiga penalti ni Kasim Abdallah wa Stand United, afanya nini? Kama bisha mlinda lango Emmanuel Kelolo, mpira ukigonga besela na kuingia kambani. Stand United wanaongoza kwa penalti moja, na wakati huu ni TMA ambao anaenda kupiga ile penalti. Anayesogea pale mbele ni Robert Tungu, anayesogea kupiga ni Severin Charles. Ni mchezaji ambaye aliingia kutokea bench. Mbwana anawaambia nini bwana mdogo Musa Christian? Mbwana, bao zuri na maridhawa akifunga. Mpaka hivi sasa mzani umebalance, na anaenda kupiga penalti ni jezi namba 47 kwa upande wa Stand United, Idris Khatib. Idris Khatib anaweka mpira pale akimwangalia mlinda mlango Emmanuel Kelolo, anapiga piga chini kuweka sawa, atapiga pale pale ama atarudi nyuma, narudi nyuma akiangalia Idris Khatib amecheza penalty mlinda lango wa TMA Emmanuel Kelolo, na hii anaonyesha kwa nini alipaswa kuwa nahodha katika mchezo wa leo. Mpaka hivi sasa Stand United penalti mbili, wakipata moja akikosa moja, kati ambao TMA wakipiga penalti moja. Aliyeingia kutokea bench Paul Nyangwe ndiye ambaye amepewa jukumu la kupiga ile penalti. Jezi namba 8 inavaliwa na mafundi, ukimtazama kama Kamuso kwa vile. Huyu ni Paul Nyangwe, anafanya nini? Paul Nyangwe kampeleka Markit mlinda lango wa Stand United Musa Christian. Stand United ni zamu yao kwenda kupiga penalti, na sasa penalti, jukumu la kuwabeba na kuwainua mashabiki wa Stand United amekabidhiwa Robert Tungu, beki, akimtazama Emmanuel Kelolo anafanya nini? Tungu alienda, alifuata, lakini alipelea. Emmanuel Kelolo anajilaumu. Robert Tungu kaweka mpira kambani. Penalti ya tatu kwa upande wa Stand United. Na sasa mchezaji wa zamani wa klabu ya Mtibwa Sugar, klabu ya Simba, Ali Shomari, jezi nambari 6, uso kwa uso na Musa Christian. Anafanya nini Ali Shomari dhidi ya Musa Christian? Anamwangalia Ali Shomari, alipigwa msumari unaweza kusema pale alipo, ama gundi aina ya super glue. Musa Christian asishindwe kuruka, na imekuwa ni faida kwa TMA ambao mpaka hivi sasa wamepata penalti tatu. Stand United wanajiuliza tena. Andrea Gabriel Kelolo ambaye anaonekana hodari. Kelolo!
Andrea atawaambia nini mashabiki na wapenzi wa Stand United? Penati akikosa, umaridadi, umakini, ubora wa Emmanuel Kelolo nahodha akisali pale. Penati ya pili kwa Stand United wakikosa, wakati ambao TMA wanaongoza wakiwa wamefunga penati tatu mpaka hivi sasa. Jukumu analo Severin Charles, beki wa kulia wa TMA dhidi ya Musa Christian ambaye mpaka hivi sasa hajatoa penati hata moja. Anafanyia nini? Kapeleka kambani. TMA, Tanzania Military Academy kutoka mkoani Arusha, wilaya ya Monduli, mwaka jana wakiondolewa na kutolewa katika fainali hizi, mwaka huu wakiwa chini ya John Zongwe Del Piero wanapata nafasi ya kusonga mbele katika hatua inayofuata. Uwanja wa TPC Limpopo utaendelea kubaki katika historia ya